Yes, bane, kutoka uwanja wa Liti Stadium mjini Singida, Taarifa Afrika tumefika leo kuweza kutazama mechi ambayo Singida Big Star wenyewe wamekaribisha Lipuli. So tutaangalia mechi, tutawaletea matokeo yote hapa hapa kutokea Taarifa Africa TV. Cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, uwe karibu na sisi, tutakuletea exclusive zote interviews ambazo tutapata kuongea na wachezaji na baadhi ya viongozi. Kaa hapo hapo, bonyeza alama subscribe, tutakupitisha kinoma noma. Okay, congratulations for the game, coach.
Yeah, of course, but normally you have to win this kind of matches. And we have also seen that when an opponent is playing with five in the back, then it is very difficult. Then you need really very intelligent midfielders who have that penetrated pass of the final pass. And in the first half, we didn't play our passing game. I think in the second half, it was better, not because we scored two times, but the passing was better. And if you know football, if Portugal has to play against Morocco, Morocco plays five in the back. How difficult it is. There is no space to move in. There is no space to play. There's then strikers, they have to be very inventive. Midfielders, they have to be closer to the strikers. And then they have to overlap. And in the second half, it was a bit better, but in the first half, it was not good enough.
Okay, coach, there is the rumors about Cruz. Many fans ask about Cruz. Any transfer for Cruz?
Cruz is going back to his hometown, to Brazil.
He's going back to Brazil.
Yeah.
Do you need to add any players on your team?
We will add some players to our team, and I think we have to strengthen our team and the positions we know already. And very soon you will hear from us who are coming.
You used to create many passes, you used to create many chances, but the striker failed to score. Where the problem?
That is where we are looking for too. Look, I'm a Dutch coach, and everybody in Tanzania knows how we like to play. We and me, how I like the team to play. We are an attacking team, and we try to create chances, but there are situations that we waste chances. Yeah, they are in principle you cannot waste. And we are also bringing an extra one or two strikers in.
There is any striker in Tanzania do you need to sign in your team?
Oh, look there in Tanzania, there are good strikers. It is not always foreigners who can make the game better, but Tanzanian players, they need to know that they have to show a lot of effort and fighting spirit. Because if I was a Tanzanian player and they bring a player in from abroad and they put him in my position, then I have to wait. This is a wake-up call. And there are a lot of foreigners here now, and the Tanzanian players, they have to wake up.
Thank you for time.
You are most welcome.
Kocha, hongera kwa mechi.
Kwanza nashukuru.
Unahisi sehemu gani ambayo imekusababisha kupoteza mechi ya leo
Sisi eneo kubwa ambao tumeweza kupoteza mchezo huu ni ile hali ya ubora wa wachezaji ambao wapo Singida. Ni wachezaji ambao wana maarifa mengi, wachezaji wakomavu na experience ya kutosha, na tunaamini ni wa professional kwenye timu. Kwa hiyo so sisi ukiangalia hivyo wachezaji wetu ndio hicho ambacho kilicho kuja kufanya sisi tukafunga mchezo wa leo.
na matumaini yakoje huko mbeleni timu ya Lipuli?
Sisi tunaenda kupambana. Lengo ni kupambana kwa sababu tunashiriki ligi. Kwa hiyo tumemaliza mechi hizi za FA, tunaenda kuandaa mechi kwa ajili ya mzunguko unaokuja katika ligi yetu. Tuende kupambana, tutamalizaje mzunguko wa pili.
Kipindi cha kwanza vijana wameonekana kupambana sana, wameonekana kutengeneza baadhi ya nafasi, lakini eneo la umaliziaji limeonekana kuwa ngumu sana. Una mpango wote wa kuongeza striker kwa sababu tunaelekea kipindi cha usajili hapa mbeleni?
Yeah, ni eneo ambalo kidogo linatupa tabu. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia kuona namna gani ambayo tunaongeza washambuliaji ili waweze kutusaidia, kwa maana zile nafasi tunazozipata tuziweze kuzitumia na tuweze kupata matokeo.
Yes, bana, mchezo umemalizika kwa ushindi wa goli 2-0. Nazungumzia Singida Big Star wameibuka kwa ushindi wa goli 2, goli moja ambalo limewekwa na Mapinduzi, lakini goli la pili limewekwa na Gomez. Mchezo umeisha kutokea Liti Stadium. Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice. Tupo Liti Stadium. Nyuma ya kamera yupo mtu mzima Jaydanshined. Bonyeza alama subscribe, Taarifa Afrika. Sisi tutakuletea updates zote ambazo zinahusiana na sports. Ciao sana, next time. Bye bye.